Ilikuwa kazi yangu mimi kuwa karibu na askofu, kuangalia askofu anafuata kile kitabu vizuri, namfunulia mbali na kama shemasi, na askofu anakuwa mnyenyekevu, anafuata maelekezo ya shemasi.
Ulikuwa unajisikiaje wakati ukisoma Injili na kanisa linakuwa kwenye utulivu na wanakusikiliza na wewe ni shemasi?
Hakika.
Nasikia furaha sana. Kwanza unaenda kuomba baraka kwa baba askofu, unapiga magoti, mwasha baba askofu, naomba unibariki. Unaenda pale kama mtu uliye mtakatifu, kiumbe kipya, unaongea kwa niaba ya Kristo. Kumbe kwangu ilikuwa kitu kikubwa, na hivi nilijengea tabia pia ya kujiandaa. Nauliza kabla ya misa, baba askofu, ni injili ipi? Naenda kuipitia, nairudia mara mbili mara tatu, ili zile sentensi nisikosee hata moja nitapoisoma, ili watu wale waelewe, na baadaye anapokuja mafundisho ya mwasha askofu au padri anayemhudumia kwa wakati huo, watu wajue kilichosomwa, na wanapofafanuliwa kwa kweli waonje kuna muunganiko.